Nachoweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuweza kupata bahati hii, kwa sababu mpira ni bahati wakati mwingine, na pia kitu kikubwa naamini kwamba nafuata maelekezo ya walimu ambao wananiambia, na alafu pia nafuata kile ambacho nachoelekezwa, na pia nashukuru pia kwa wachezaji wenzangu kwa ushirikiano ambao tunapeana. Kwa hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinanifanya mimi niwe bora katika timu.
Okay. Labda tumeona kuna sajili ambazo zimefanywa kwenye timu yenu. Unahisi mnaweza mkawa kwenye nafasi gani hasa kwenye hizi sajili ambazo zimefanywa?
Kiukweli hayo ni mambo ya kiufundi zaidi ya walimu, lakini kiukweli wachezaji waliokuja tukiunganika nao sio wachezaji wabaya, kwa sababu ukiangalia wachezaji wote wenye experience ya kutosha. Timu ikiwa na hivyo, ina maana una malengo mazuri ya kufika mbali. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukishirikiana vizuri, tuliopo zamani, waliopo waliokuja wapya, basi nahisi timu tutafika sehemu nzuri zaidi.
Okay. Mchezo wa kiporo ambao mnakwenda kucheza, mnacheza dhidi ya Simba. Tutegemee lolote, Seif Karia anaweza akafanya chochote kwenye mchezo huo?
Hii ni kazi na mimi lolote ile naweza nikasema laweza likatokezea, kwa sababu hii ni kazi yangu, na alafu ukiangalia mpira ndo kila kitu kwangu. Kwa maana hiyo mimi mechi yoyote ile naweza nikafanya kitu, kwa sio Simba tu, yoyote. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi ni kujiandaa na kujiweka tayari na kufuata maelekezo ya mwalimu, tukisapotiana kwa timu kwa ujumla na wachezaji wenzangu, na mimi nitafanya makubwa zaidi ya wanayotarajia wana Dodoma.
Okay. Kuna mashabiki wengi wa Seif Karie hivi sasa wanamsikiliza kupitia Sports Extra. Unawaambiaje?
Mimi kikubwa ninachowaambia wasichoke kuniombea. Kikubwa wakiniombea na wakinisupport, dua zao ni kubwa zaidi kuliko hata hivyo wanavyofikiria, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama Mungu ukimweka mbele. Kwa maana hiyo wakimweka Mungu mbele, naamini nitafika zaidi. Na pia kwa support zao naziona na nazisikia, sitochoka kuwafanyia kazi na sitochoka kuwafanyia kile kitu kizuri ambacho Mwenyezi Mungu atakachonijalia. Hicho ndio kitu kikubwa cha kuambia shabiki zangu.
Yeah. Swali la mwisho kwangu mimi kabla sijakwenda kwa waandishi wenzangu. Inasemwa sana kwamba kwenye timu hizi kunakuwa kuna mambo ya kupigana misumari. Inasemwa pia Seif Karie anapiga misumari wachezaji wenzake ili aweze kupata nafasi kwenye kikosi. Hususan pia akihusishwa na Chinedu kama haonekani sana, lakini pia Anwar Jabiri kama naye pia amekuwa hapati nafasi japokuwa yupo kwenye timu ya under 20 na nini. Wewe unaweza ukazungumziaje kama Seif?
Hamna mpira mwenye mambo hayo. Ukiamini mambo hayo mpira bwana huwezi kufanya lolote, kwa sababu ukiangalia mimi mechi ya mwanzo sikucheza, mbona niliumia na timu ikawa inafanya vizuri tu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unaweza kukuta washabiki ambao wanaongea au mtu anayeongea sio mtu wa mpira, kwa sababu mpira sio uchawi. Mpira ni mazoezi na nidhamu. Kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji tuliopo kwa wote tupo vizuri, na sio kwamba kusema mambo ya misumari au miba, hamna. Mimi siwezi kuamini hicho kitu, kwa sababu ukiona amini vitu hivyo basi huwezi kufika kokote na wala huwezi kufanya lolote. Kwa hiyo hicho ni kitu kibaya, na alafu kinatengeneza kitu kibaya sana katika timu na kinatengeneza kitu ambacho upendo unaopotea. Lakini sisi timu yetu ukiangalia Dodoma tunapendana sana. Na hata ukiangalia mechi zangu au mechi zetu tukicheza tunapeana sana pasi, ila mtu tunakuta binadamu siku hajaamka vizuri, siku kaamka vizuri, lakini sote tunasapotiana vizuri. Hicho ni kitu ambacho nahisi kwetu kipo hivyo, lakini sio misumari kwa kweli, ipo hivyo.
Seif Karie, wewe kama binafsi ikitokea kocha siku ya game dhidi ya Simba akupa nafasi ya kucheza, umejiandaje kukabili Simba hasa kuipa ushindi timu yako katika ufungaji?
Mimi nimesema timu yoyote mimi nikipewa nafasi ya kucheza na kwa namuomba Mungu nifanye vizuri, kwa sababu ukiangalia ni kazi yangu. Siangalii Simba, siangalii timu yoyote ambayo ilivyokuwepo au inavyokuja. Mimi ninachoangalia ni kupambana, ni kuweza kuisaidia timu yangu kwa kile nilicho nacho na kwa kusapotiana na wachezaji wenzangu ili tuweze kuweka timu sehemu salama. Lakini siwezi kusema kwamba labda ni Simba au vipi. Mimi ni mechi yoyote kwamba mimi naamini kwamba najiweka tayari ili niweze kufanya kazi yangu kwa ufasaha zaidi.
Katika usajili ambao Dodoma Jiji mmefanya, je, ni player gani ambaye anakuvutia sana katika player ambao wapo walikuja katika kikosi cha Dodoma Jiji?
Mimi nasema wote kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Kitanzania wengi tunafanana, tunazidiana kidogo tu. Na maana kitu kikubwa tukisapotiana, mimi naamini timu tutafikisha pazuri. Kwa hiyo wachezaji wote waliokuja katika timu yetu, kikubwa tukisapotiana na uzoefu waliokuwa nao, maana mimi nitafika mbali. Kwa hiyo ni kitu kikubwa hicho.